Hongera kwa kusikiliza sehemu ya kwanza ya stori yangu katika biashara ambayo unafanya. Karibu katika sehemu ya pili ambayo nataka nikueleze ni aina gani ya biashara ambayo tunafanya. Okay, sisi ni Wealth Builders Team na tunasaidia watu kuishi maisha ya ndoto zao kwa kuwapa fursa ya biashara ambayo itakupa kipato endelevu, itakupa afya, itakupa nafasi ya kutambulika, lakini pia kusafiri dunia kitalii na pia kuweza kustaafu mapema. Na katika biashara yetu ambayo tunafanya, tuna bidhaa ambazo ni mahitaji ya msingi ya kila siku ya binadamu. Unapofikiria kuanzisha biashara, lazima uangalie ni aina gani ya bidhaa ambazo utaenda kudili nazo, kwa sababu bidhaa ndio kitu ambacho kitakufanya ujenge biashara ya kudumu au ujenge biashara ya muda mfupi. Sasa sisi tuna bidhaa ambazo zina mahitaji ya msingi ya kila siku ya binadamu, na kwa sababu pia hazipatikani mahali pengine popote katika maduka ya kawaida, nataka nikuhakikishie unaenda kujenga biashara kubwa sana. Sasa tuko na makundi makubwa manne ya bidhaa. Kundi la kwanza, tuna sabuni salama za usafi ambazo hazina viambata sumu, na katika bidhaa hizi ni bidhaa ambazo zina matumizi mengi, lakini pia zinaokoa sana gharama. Kwa mfano, tuna sabuni ambayo inafua yenyewe inaitwa G1 Laundry. Ni sabuni ambayo unaloweka tu nguo zako usiku, ukiamka asubuhi nguo zimetakata, na picha tu kidogo unasuuza na kuanika. Lakini pia tuko na sabuni inaitwa Carpet Glow. Sasa hii Carpet Glow nataka nikuhakikishie utaenda kujenga biashara kubwa sana kupitia hii sabuni, kwa sababu kila nyumba ina masofa, kila nyumba na mazulia, na hii ni sabuni ambayo imesifika kwa kuweza kusafisha mazulia na masofa kwa njia nyepesi kwa kutumia povu lake tu. Lakini pia kuna sabuni nyingine inaitwa Super 10. Super 10 ni sabuni ambayo inatumika kwa ajili ya usafi wa nyumba yako, inadili na uchafu ule sugu au madoa sugu au uchafu mgumu katika nyumba yako, kwenye tiles, kwenye masinki, kwenye ukuta. Kwa hiyo inafanya kazi sehemu zote ambazo unatumia maji kusafisha katika nyumba yako. Lakini pia tuna sabuni nyingine ambayo inaitwa LDC. Hii ni sabuni ambayo ni nzuri sana kwa ajili ya kuosha vyombo. Wakina mama wengi wanapata shida sana kuosha vyombo mpaka wachemshe maji ya moto. Lakini ukiwa na LDC hautahangaika tena kuosha vyombo vyako kwa sababu inakata mafuta na inakata shombo. Lakini pia bidhaa ya mwisho, tuna bidhaa inaitwa Care. Hii Care ni bidhaa ambayo imesaidia watu wengi sana kuweza kupambana na changamoto za fungus pamoja na UTI, lakini pia mapunye, mba, umeona, pamoja na mwasho wa mara kwa mara. Kwa hivyo ukiwa na hizi product, nikuhakikishie utaenda kujenga biashara kubwa sana, na nitakuonyesha kwamba ni kwa namna gani unaweza ukatumia hizi bidhaa kuweza kujenga biashara, kwa sababu kwanza ni bidhaa ambazo hazipatikani katika biashara nyingine au katika maduka Shoprite, kama ukienda supermarket huwezi kupata, umeona. Lakini pia tuko na kundi la pili la bidhaa ambazo ni bidhaa za kilimo, na hizi ni product ambazo zimemsaidia sana mkulima kuweza kuongeza uzalishaji na kupunguza gharama za pembejeo. Mfano, tuna bidhaa inaitwa Super Grow ambayo nitaweza kukufundisha namna gani inavyofanya kazi na jinsi gani unaweza ukaitumia kujenga biashara. Kundi la tatu, tuna bidhaa za afya, na hizi ni bidhaa nzuri sana ambazo tunaita ni virutubisho lishe. Na sasa hivi changamoto iliyopo ni changamoto ya kiafya. Watu wengi wanapoteza maisha kwa sababu ya maradhi ya sugu yasiyo ya kuambukiza kama kisukari, maradhi ya moyo, kansa, uzito mkubwa, lakini pia kiharusi. Na haya ni maradhi ambayo yanatishia maisha ya watu wengi sana. Kwa hivyo ukiwa unatoa suluhisho kwenye upande wa afya, utaenda kutengeneza biashara kubwa sana ambayo itakupa kipato endelevu, kwa sababu sisi kwa kupitia hizi bidhaa kila mmoja zinamhusu. Unaweza ukatumia kwa ajili ya kujikinga, kuweza kuboresha afya yako na kujisikia vizuri, lakini pia unaweza ukazitumia kama tayari una changamoto zikawa ni suluhisho, ikaenda kutatua changamoto yako ya kiafya. Lakini pia kundi la mwisho tuna bidhaa za ngozi ambazo ni skin care age defying activating system. Hizi ni organic ambazo hazina kemikali sugu, wanatumia watoto. Kuna za kuogea, kuna shampoo, kuna za kupaka katika mwili wako uweze kutengeneza glow nzuri ya ngozi yako. Kwa hiyo hayo ndio makundi makubwa manne ya bidhaa ambazo utaenda kuzifanyia biashara na kuweza kujenga biashara ya kudumu. Na jinsi gani sasa biashara inafanyika, usikose sehemu ya tatu ya hii video ambayo nitakueleza kwa kina ni kwa namna gani utaweza kujenga biashara kubwa na kutengeneza kipato endelevu na kuweza kuishi maisha unayoyatamani. Karibu sana, usikose kuangalia video ya tatu ambayo inafuata baada ya hii.